Aliteuliwa kumrithi Meja Jenerali Philip Kameru kama mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini, yani NIS, Nordin Haji anatarajiwa kuhojiwa na kamati ya ulinzi na masuala ya kigeni ya bunge la kitaifa wiki hii, huku hatua hiyo ikiwa ya mwisho kabisa kabla ya yeye kujua hatima yake kamili. Wengi wamejitokeza kumpinga, huku baadhi wakitetea mengi aliyotenda akiwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Leila Mohamed anatathmini hiyo kikamilifu.
Pindi tu Rais William Ruto alipochapisha tangazo rasmi kumteua Nordin Haji kama mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini, sauti za kupinga uteuzi huo zilianza kusikika.
Miezi 8 hivi iliyopita amekuwa akiondoa kesi zilizowekwa ili kushtaki watu ambao wanahusika na ufisadi na mambo mengine katika uongozi, na kesi hizo akazitoa mahakamani pasipo na sababu mwafaka.
Haji mwenyewe ametetea hatua hiyo na kusema kwamba ukosefu wa ushahidi wa kutosha ulikuwa sababu kubwa ya kuchukua hatua hiyo ambayo imewakera wengi. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameeleza jinsi wangependa idara za ujasusi na uchunguzi nchini kutekeleza majukumu yao ili kuzuia yaliyotendeka awali.
The greater use of forensic evidence, the focus on evidence and witness testimony, particularly witness protection. Thirdly, that the cases are not weaponized by any other part of the government, in particular the executive. These are important pillars in an independent prosecution department.
Huku sauti za kumtaka rais abatilishe uteuzi wake zikizidi kuchacha, uteuzi wake unasubiriwa bungeni kuona iwapo wabunge wataupitisha.
What we should not lose sight of is the responsibilities we still have as a nation. There is no single appointment that will ever be agreed on by anybody, and it does not matter which part of the political divide anyone comes from. What we should ask ourselves and what we should consider is, do the candidate merit the position in which they're being appointed in?
We would acknowledge the open door policy that he maintained throughout the period that he was there. We, of course, are not the appointing authority, nor are we in Parliament vetting him. But I think these are considerations that must be taken alongside the concerns that have been raised about the withdrawal of cases.
Haji amehudumu miaka mingi katika utumishi wa umma, hususan idara ya ujasusi, ambapo aliteuliwa kuongoza kamati iliyokabiliana na tishio la ugaidi nchini mwaka wa 2011.
The ODPP, of course, is involved in prosecuting some of these terrorist cases. And the kind of position right now that he is said to occupy is fundamentally very important. It requires someone who has a deep understanding of national security as well as national interest.
Kamati ya ulinzi na masuala ya kigeni ya bunge la kitaifa itamhoji Haji wiki hii, huku wengi wakisubiri ripoti yao kwake Rais William Ruto, ambapo uhapisho wake utafanyika kuanza kazi iwapo atapita bungeni. Leila Mohamed, NTV.